Lakini hapa ndipo tulipofikia na hapa sio mwisho. Bado uwekaji wa mahema unaendelea na baadaye itakuja kupamba. Tunaamini kati ya kwanza kuweka hii mahema, huyu mtaalamu anatuambia baada ya kesho kutwa atakuwa ameshamaliza kila kitu.
Tutakuwa tumeshamaliza mpaka banda la wakimbiza mwenge.
Atakuwa amemaliza.
Labda mkuu, tumie fursa hii hapa hapa uwanjani kuiambia jamii ya Wanasongwe kuhusiana na fursa ambazo zitapatikana hapa na kuona sehemu ya fursa ujio wa uzinduzi wa mbio za Mwenge.
Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba uzinduzi wa mwenge kwa mkoa wetu wa Songwe ni fursa pia ya kuutangaza mkoa wa Songwe kwa Watanzania wengine waweze kujua mkoa wa Songwe. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Songwe kujitokeza, na hasa hasa shughuli hizi za uzinduzi wa mwenge pia ni fursa ya kufanya biashara. Kwa hiyo wafanya biashara wa Songwe, wa Vwawa, wa hapa, wa Mlowo, sasa hivi wajitokeze kuja kutafuta sehemu za kuja kuweka mabanda yao ya kufanya biashara kwenye siku ya mkesha wa mwenge ambao tutafanyia pale kwenye lile eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya stendi ya basi ya mkoa. Ndio maana mtaona pale tumepasafisha pale, na penyewe pana marekebisho yatafanyika pale, umeme utawekwa pale, maji yatawekwa pale, na huduma zingine zingine zile muhimu na zenyewe zitawekwa pale. Pale ndipo utakapofanyika mkesha na makongamano yatakuwa yanafanyika pale ile wiki moja kabla ya uzinduzi. Kwa hiyo niwaombe sasa wafanye biashara ndogo ndogo, wajasiriamali, hasa wale wenye vitambulisho vya ujasiriamali, waje pale watafute maeneo ya kufanya biashara. Hata hapa kutakuwa na shughuli ya biashara, kwa sababu hapa pia ndipo patakapotumika kwenye mkesha wa mwenge katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kuna fursa hiyo ya wafanyabiashara kuja kufanya biashara maeneo haya, na tunasisitiza wale hasa wenye vitambulisho vya ujasiriamali waje hapa, hawatasumbuliwa na ushuru wowote, waje wafanye biashara.